Matukio Live TV habari.
Tunatamani kama serikali, tunatamani vyama vyote vijiunge kwenye shirikisho la TUCTA kwa sababu vitakuwa na uwezo wa kukaa kwa pamoja, kwa mshikamano na kwa umoja wao kama watendaji wa vyama, kuweza kujadiliana kuhusu haki za wafanyakazi na waajiri kwenye haki za wafanyakazi kwenye maeneo ya kazi. Tuna imani kwamba mfanyakazi yoyote ana haki kama ambavyo zimeainishwa kwenye sheria. Sasa vyama vikiwa vimetengana, tunaona hakutakuwa na uwakilishi wa unaokidhi. Kwa hiyo ndio maana leo pia tutajadiliana na kuona ni namna gani vyama hivi ambavyo viko nje ya TUCTA ambavyo ni zaidi ya 20 viweze kuingia TUCTA. Lengo kubwa la kikao chetu ni kujadiliana kuhusu utendaji kwa ujumla wa vyama vya wafanyakazi na namna ambavyo vyama vinatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia katiba na kanuni zake, lakini kwa kuzingatia pia sheria ya ajira na mahusiano kazini. Na kikubwa hasa ambacho leo kitajadiliwa pia ni kupeana elimu ya kuendesha vyama kwa weledi, lakini tutapata fursa ya kuandaa mpango kazi wa kutoa elimu kwa umma kwa vyama vya wafanyakazi na waajiri na wafanyakazi na waajiri wote nchini.
Mimi kama kiongozi ambaye nina muda mrefu ndani ya vyama, nina ushauri mkubwa tu kwao kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kujitengatenga hivi mkawa na vigrupu vidogo vidogo, wakati mwingine kunasababisha wakose nguvu, hasa nguvu za kifedha zinazoweza kuwawezesha kuwafuata wanachama na kuwapelekea huduma. Nguvu ya kifedha katika chama inakiwezesha chama au viongozi wa vyama kuzunguka, kuwa na uongozi nchi nzima. Wengine wako ngazi za mikoa, wengine wako mpaka ngazi za wilaya.
Tunajua kwamba ili uweze kudai haki lazima utimize nini? Wajibu wako kikamilifu. Hivyo niwakumbushe tu kwamba ili tuweze kupata haki zetu mahali pa kazi, inabidi tuweze kutimiza wajibu wetu kwa kuzingatia maadili ya kazi.